Ni aje wasee, leo nataka kuongelea issue moja. Hii ni kitu imekuwa ikisumbua sana this week, the last few weeks. Tumeona wasee wakichoma machuo, wasee wa high school. Of course ni depressing, ni disheartening. Kuna vitu mob maybe zinaweza kuwa zina control. Ni the long holiday, wasee wamerudi chuo wamechoka, lakini maybe wewe ni student unanisikiza, mlichoma chuo ama ulitoka chuo. Nataka tu uelewe vitu tatu. Number one, kwa criminology wanasemanga there is no perfect crime, kumaanisha lazima kutakuwa na loophole na lazima investigators wakiingia on ground watapata loophole na kutakuwa na arrest. Anytime kuna kitu kama imetendeka kwa chuo, mtu amechoma dom na mtu amecommit such a crime, inaachanga kuwa disciplinary issue na inakuwa sasa ni crime, inakuwa sasa una deal na gava, na ikifika ni gava inakuwa sasa that's a criminal issue. Na criminal issue wange inahandliwa na level ya department ya investigation, evidence na kotini, and it's such a long process. Na ile kitu hujai jua kama msee young, wakati fingerprints zako zimeingia kwa system ya gava, fingerprints, unakuanga usha mess up na kitu inaitwa good conduct. Hiyo ni kumaanisha gava haiwezi kupatia job, hakuna vile unaweza pata visa kwenda majuu, ni noma juu ushakuwa blacklisted kama potential criminal. Kitu ya pili, hata employer yo itisha good conduct, na hiyo kitu bila good conduct ni kumaanisha future yako already ishakuwa tainted. The second thing, mtachoma chuo leo, files zifunguliwe, mwachiliwe on bond. The government does not forget. Kesi inaweza endelea even for 10 years na ustukie unafungwa kwa kitu ulifanya 10 years ago juu conclusion ya hiyo kesi imefika time fulani. Na ni poa ujue the government does not forget, na intelligence enye iko Kenya, it is so high that a crime kama kuchoma chuo na kuchoma dom, it's such a small crime, na at the end of the day wasee watashikwa. Ngori ya pili ni kuna wasee unakutanga tu una hang around na mbogi fulani ya wasee wabaya. Ukienda saa hizi jela, around 30 to 40% ya watu wako jela wako under what we call suspects. Maybe hawakuwa committed kwa hiyo crime, lakini juu walikuwa na hang around wasee fulani wenye walikuwa na do vitu fulani, unakuta umeshikwa kama suspect. Na sometimes jeshi hukuja inachukuliwa na inajulikana hii mbogi wanakuanga ni warui, and wasee wa kuvuta gode chuo, and wasee wanakaa walitoa muadhara, na unakuta ulikuwa innocent lakini umeshikwa kama suspect. The law ina declare you are innocent till proven guilty, lakini ukisha brandiwa suspect lazima uprove you are innocent. Sasa this is different, lazima uprove you are innocent na lazima uprove why you cannot be a suspect. That thing, utini si maisha buda, yani you will not be a teenager forever. Unazeeka na kuna mistakes kwa life zinakuanga irreversible, na lazima ufike point ukamu reason out, ujiulize hii kitu inanisaidiaje na hii kitu inaniaffect aje. Na the fourth thing, hii ni kwa mbogi yenye iko chuo. Hakuna vile tunaweza kubali wasee wawili watatu, juu si ati ni chuo mzima huchoma, ni watu tu kadhaa. Hakuna vile unaweza kubali wasee wawili watatu watano wachome chuo, twende moshadha, mokoro akuje alipe do, tutengeneze dom, kwa sababu kulikuwa tu na fala fulani anataka kwenda home. Na hata hiyo home unaishia, si ati kuna kuku uliacha, si ati kuna wakidi uliacha unaenda kucheki vile wanaendelea. Hiyo home unaishia unataka kwenda sijui kuona Netflix na kucatch up na kucatch base. The final thing ni ati hii time ya high school, mi kwanza msee wote ako form 4, kaa kuna kitu siwezi kubali ni mtu aniwestie time yangu. Hakuna vile unaweza kula githeri miaka 4, ulale kwa bed ya chuma na kamattress kana kaulimi miaka 4. Fala fulani maybe iko form 2 ama form 3, wamechoka na system, wanaamua watachoma system, mwende home. Competitors wenyu wako chuo, lazima ujue hii system. The reason why wasee hufanya exams si kupima ujinga. Exam inafanyangwa juu hatuna opportunities enough za kuingia kampo. So unaekwa kwa system ya exam, na exam ni kichungi juu gava haina university enough na colleges. So kwa the around 800,000 wenye wanafanya KCSE, tuko na opportunity possibly ya wasee tuseme kama 300,000. Wasee nusu mita tutawachuja aje na hizo opportunity zitatolewa aje? Tunakupatia exam. So hii ni future yako. Tuko third world country. Huku si majuu ati wasee wana make it na sports. Huku third world country wasee wana make na education, na ukiwa na pepa uta make it. So hakuna vile mafala watano wa 10 wanaweza mess up destiny ya chuo ya mtu thao mbili. Na hapo ndo inafikanga unaamua mbaya mbaya. Ukisikia kuna wasee wamepanga kununua ngataa, mnamshika hapo kwanza, mnashika mangotoni aje, mnamwambia acha ujinga.
Future yetu watu wakubali we mess up, kwa sababu nyinyi mastude mnajua watu wanapanga hizo vitu, mnajua watu wanabuy hiyo ngata, mnajua watu wanapanga hiyo ufala, na at the end of the day nyinyi ndio mnasuffer. Na finally nitamaliza naye, wasee wengi hatujatoka familia za wasee wadosi. Buda una inheritance, buda yako si bilionea, buda yako si milionea, mokoro si milionea. Hii ndio opportunity uko nayo kwa life, uchange life. Na unakutanga kuna msee umepatikana kwa hii mbogi, na hii mbogi labda wasee wako na plan B. Mi nakumbuka tukiwa kampo, kuna jamaa alituchocha na wasee waka strike, na vile ali strike, huo jamaa alipigwa suspension kampo miaka 3, akaenda kufanya degree South Africa. Alikuwa na plan B. Wewe uko pale hivi, hauna plan B. Hii ndio future yako, lazima uishikilie na a lot of confidence na uishikilie personally. Usikubali mafala fulani wenye wafikiri kuhusu future na destiny yao wa ruin maisha yenu. Na wale wasee mnapanga hizi vitu, the government does not forget. Na this is not a disciplinary issue, this is a criminal issue. And worse be it, msee adae kwa hiyo moto, hiyo inakuanga 100% murder. Na murder kwa Kenya si less than miaka 15 jela. Utapelekwa juvenile, jela ya watoi. Ukimaliza, ukifika 18, unaingizwa jela ya watu wazima. Think, ujiulize, is it worth it? Break, is it worth it? Na hata hiyo break ni ya nini at the end of the day? Hii ndio time ya kuunda future, mzae. Si wenye tuko nje tunawish heri tungerudi system. Wewe uko system, unawish ukuje huku nje. Ni kubaya. Huku tuna survive day by day. Pata paper, change life yako. Juu huku nje ni ngori. So kumbuka, the government iko na intelligence. Kuchoma chuo is not a disciplinary action. It is a criminal offense. Kumbuka we uko form 4, we mwenye uko form 2, form 1, usikubali mafala watano ama mafala wa 10 wa decide destiny ya wasee thao mbili. Chanuka mzee, chanuka mzee. Hii life ni personal. Wewe ndo unajua vile gate ya moshadha inakaa, na wewe ndo unajua mtaa yenye ulitoka. So lazima ukae rada na destiny yako. Mimi naitwa Pastor T, na hizi ndo wisdom za life. Ka lazima uchome kitu, toka chuo, enda uchome mahindi.